Mwili usizuiliwe kuchukuliwa kwa sababu ya gharama. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100 kwamba mgonjwa anapofariki mwili usizuiliwe hospitali kwa sababu ya kusubiri gharama. Naomba nielekeze miili ya wagonjwa isikae hospitalini kwa sababu ya kusubiri gharama. Hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100. Tuko ndani ya siku 100, utekelezaji umeanza mara moja. Unaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba zile gharama zitalipwa bila kuathiri uzikaji wa ule mwili, na ikilazimu wakati mwingine hata wakilipa 50% vile mtakavyoona inafaa, ili mradi ule mwili ufanye nini, uweze kuhifadhiwa. Naomba tusipate malalamiko kwamba mwili umezuiliwa Maweni kwa sababu hatujalipia gharama. Jengo la mochwari limekwisha kwa 100% na jengo linafanya kazi. Na hapa tuishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, huduma zimeboreka kutoka kuhifadhi miili 6 mpaka miili zaidi ya 40. Tumekwenda pale tumejionea, leo kuna miili 4 tu. Kwa hiyo sasa utunzaji wa miili katika hospitali ya Maweni sio changamoto tena. Jengo lipo na linatosha. Tumeona kuna friji 5 ambazo zinaweza kutunza miili zaidi ya 40. Jengo la tatu nililolitembelea ni jengo la kufua na kutakasa. Jengo hili limegharimu milioni 980 na jengo hili limekwisha kwa 99%. Hapa naomba nielekeze, jengo hili naomba lianze kazi ndani ya wiki 2. Jengo limeisha, linahitajika litoe huduma. Mheshimiwa Waziri atakuja kufungua, lakini alikute limeshaanza kazi. Kama ambavyo mmeanza kwenye majengo mengine, tusisubiri huduma zinazowezekana kuanza pale MOI ninakuelekeza huduma hizo ziweze kuanza kwenye jengo hili la kufua na kutakasa.